Ukisoma Kutoka sura ya 3 unaona namna gani Musa anavyoitwa na Mungu aende Misri kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli walioko utumwani Misri, si ndio? Anasema utapoenda waambie Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma. Lakini mstari wa 13 Musa anamuuliza Mungu, wataponiuliza huyo Mungu wa baba zetu ni nani, jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu anamwambia Musa, waambie niko ambaye niko amenituma kuja kuwaokoa nchini Misri. Mimi niko ambaye niko amenituma. Kwenye Yohana sura ya 8 utaona mazungumzo. Yohana sura ya 8 utaona mazungumzo kati ya Yesu na Wayahudi. Kabla ya soma msomaji, Yesu anaanza kuambia Wayahudi. Wayahudi wanamwambia Yesu kwamba baba zetu walimwamini Mungu, akina Ibrahimu, akina Musa, akina Isaka walimwamini Mungu na walikufa. Wewe mtoto wa juzi, kijana wa juzi, hata hujafikisha miaka 50, unasema anayemwamini Mungu, anayelishika neno la Mungu hawezi kufa, ataishi milele. Yesu anamwambia huyo Ibrahimu kwenye mstari wa 56 pale, huyo Ibrahimu ambaye ni baba yenu mnaomtaja ninyi Wayahudi, alitamani kuniona na alishangilia ndani ya moyo wake kuniona. Haleluya. Mstari wa 58 kwenye Yohana sura ya 8 anasemaje?
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako mimi niko.
Ehe. Yeye Ibrahimu, kabla Ibrahimu hajazaliwa, kabla Ibrahimu hajakuwepo, mimi nalikuwepo. Wayahudi walimwangalia Mwokozi, walimwangalia Mkombozi, wakazungumza naye, wakabishana naye na wakamtukana. Alipowaambia kwamba Ibrahimu alitamani kuniona mimi, wakamwambia wewe hata hujafikisha miaka 50. Kweli tunajua kwamba umechanganyikiwa, umevaliwa na mapepo, unasema wewe ni mkubwa kuliko Ibrahimu. Walimwangalia Mwokozi, walimwangalia Yesu, lakini hawakuweza kumuona wala hawakuweza kumtambua. Yohana sura ya 14 mstari wa 19 na 20 anasema ulimwengu hautanitambua, lakini nyie mnaoniamini mtanitambua, mtaniona na mtanijua. Kwenye Yohana sura ya 10 Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, napowaita wanasikia, wanajua kwamba mimi ndio naowaita. Watu wasiomwamini Yesu Kristo, wasiomwamini Mungu, wasioamini kazi kamilifu ya kidhabihu Kristo aliyofanya, hawana uwezo wa kumuona Mungu. Watu wasiokuwa na roho wa Mungu ndani yao hawana uwezo wa kumuona Mungu. Ni wale tu wanaomwamini Yesu Kristo, wanaoamini katika ubinadamu na katika uungu wa Yesu Kristo. Mnenaji alisema kwamba kila nafsi inayokiri ubinadamu na uungu wa Yesu Kristo, hiyo nafsi inatokana na nani? Hiyo roho inatokana na Mungu. Kuna mtu anaongelea hapa jamani? Anawaambia Ibrahimu alitamani kuniona na alitamani akaniona kwa mbali na akashangilia. Sio Ibrahimu tu, heroes wote wa imani. Ukisoma kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 13, wote akina Musa, akina Ibrahimu, wote wakina Enoko, wakina Elia, wote walichungulia wakaiona ile ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni Yesu Kristo. Waliiona kwa mbali katika maono, wakatamani waishuhudie na wakaishangilia. Aliye na roho wa Kristo, roho wa Mungu, ndio ana uwezo wa kumuona Mungu, ndio ana uwezo wa kumsikia Mungu. Maana Biblia imeandika, Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho, mambo ya rohoni yanatambulika katika namna ya nini? Ya rohoni. Mwanadamu mwenye mwili, mwenye tabia ya asili hawezi kumjua Mungu. Inahitaji roho wa Mungu aliyoko ndani ya mtu kujifunua ndani ya huyo mtu, Huyo mtu aweze kuona sura ya Mungu, aweze kuziona tabia za Mungu. Baba zetu walisema na Mungu kwa namna tofauti na njia nyingi, kupitia malaika kama Musa. Malaika alijitokeza kwenye kijiti kichaka kisichoteketea na moto, si ndio? Lakini mstari wa pili wa Ibrania sura ya kwanza anasema, lakini zama hizi za mwisho Baba yetu ambaye ni Mungu anasema na sisi kupitia nani? Kupitia mwana wake Yesu Kristo. Yohana sura ya 14 mstari wa 23 anasema, yote atakayeniamini mimi, mimi na Baba yangu tutakuja kufanya makao wapi? Ndani yake. Leo Mungu hatumsikii katika namna ya sauti zinazotoka milimani. Leo Mungu udhihirisho wake hatuuoni katika namna ya nje kuja ndani. Leo Mungu tunamsikia kupitia mwana ambaye yuko wapi? Yuko ndani yetu. Tunaongozwa na sauti ya Mungu ambayo iko ndani yetu. Tunamuona Mungu anayejifunua kupitia ndani yetu sisi tunayemwamini Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa asubuhi leo. Tunamuona Mungu kupitia neno lake. Ili niweze kuona nipate ile accuracy ya namna gani Mungu alivyo, lazima neno lake lifunuliwe wapi? Ndani ya moyo wangu. Wakati fulani Yesu anazungumza tena na Mafarisayo na Masadukayo na waandishi kwenye Luka sura 24, anasema manabii wote ikiwemo na Musa waliandika habari zinazonihusu mimi. Luka 24, ushaandika tena. Mstari wa 25 anasema akaanza kuwafunulia kuanzia Musa na manabii wote habari zinazomhusu yeye mwenyewe Yesu Kristo. Wakati Musa alipoandika nyoka ya shaba, nyoka ya shaba ilikuwa ni mimi. Wakati Musa alipoandika, wakati Yona alipoandika habari za samaki mkubwa kumezwa, nilikuwa ni mimi. Wakati Yakobo alipokaa kwenye ile jiwe akaona maono ngazi inashuka, nilikuwa ni mimi. Wakati alipoandika habari za Yusufu, nilikuwa ni mimi. Kila kilichoandikwa na manabii katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kimeandikwa habari zinazohusiana na nani? Na Yesu Kristo. Unaposoma Biblia au unapoitafakari neno la Mungu, maandiko matakatifu, macho yako yanamuona Mungu, yanamuona Yesu. Anapozungumza habari ya mana, unaona kwamba mana ni Kristo aliyekuja kama mkate. Anapozungumza habari ya maji, unaelewa ni namna gani Roho wa Mungu anaifunua katika picha ya maji. Anaposema habari ya lugha ya nuru, unaelewa kwamba ndiyo Kristo. Lazima ukiwa unasoma Biblia unatafakari maandiko na kujifunza katikati ya mistari ya maandiko ya neno la Mungu, lazima umuone nani? Yesu Kristo. Tuko watumishi wengi duniani na huduma ziko tano. Wako mitume, wako manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji. Viko vipawa vya aina tofauti Roho wa Mungu ameviwekeza ndani ya watu. Lakini wito ulio mkuu ambao sio wa mitume, sio wa manabii, wito wa waamini wote, wote wanaomwamini Yesu Kristo, wito ulio mkuu ni wito huu mmoja, kuwafanya mataifa, watu wa ulimwengu wasiomwamini Kristo, wasiomjua Kristo, wote wapate kumjua nani? Kristo, mpaka miisho ya nchi, kuwafanya kuwa wanafunzi na kuwafundisha habari zinazomhusu nani? Yesu Kristo. Habari yoyote ile mhubiri au mtumishi wa Mungu atakayefundisha ambayo haimhusu Yesu Kristo, ambayo haimfunui Yesu Kristo, habari hiyo ni sawasawa na kupaka upepo rangi, haina manufaa wala utukufu mbele za Mungu. Ndiyo, neno la Mungu linajikamilisha kupitia neno la Mungu. Biblia inasema lipo neno la Mungu kutuonya, si ndio? Kutufundisha, kutukaribia. Lakini senta yetu Ya neno la Mungu lazima tumuone Kristo. Biblia haipo kwa ajili ya kufundisha habari ya mafanikio ya uchumi. Biblia haipo kufundisha habari ya ndoa. Biblia ipo kumfunua Kristo Yesu. Kristo Yesu anapofunuliwa ndani ya moyo wa mtu, katika yeye Kristo atakuelekeza namna gani ya kuishi kwenye ndoa. Katika Kristo Yesu atakuonesha namna gani ya kufanikiwa. Sio kitabu kinachozungumza habari za uchumi, namna ya kukua kiuchumi, hapana. Ijapokuwa Mungu anapofunuliwa ndani yako, katika yeye huyo Mungu Kristo Yesu, ukiweza kuiona taswira yake, picha yake vizuri ndani ya moyo wako, yote yanayohusiana chini ya jua yatakuwa ni rahisi kwako. Kwa nini? Ni Kristo aliyoko ndani yako. Biblia imesema kuna Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Imesema vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vyote vyatokana na nani? Na Mungu na Yesu Kristo. Amesema aliviumba kwa njia yake na akaviumba kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hakuna kilichoumbwa kinachoonekana na kisichoonekana ambacho hakikuumbwa kwa njia ya Kristo Yesu, na alikiumba kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye ndio chanzo cha vyote, yeye ameshikamana na vitu vyote. Unapofunuliwa sura na taswira ya Kristo ambaye ni Mungu wetu ndani ya mioyo yetu, yeye aliye chanzo ana uwezo wa kuvileta, wa kuvipuru na kuvisogeza vyote vikakuzunguka maishani mwako. Unapozungumza habari ya vitu au mambo fulani nje ya Kristo, macho ya watu yataangalia vile vitu, hayatamuona Kristo amefunuliwa ndani yao. Lakini unapomzungumza Kristo na kumfunua na kumhubiri na kumfundisha, macho ya watu siku zote yakiangalia yatakuwa yanaona taswira na sura ya Mungu ambaye ni Kristo Yesu ndani yake, na sio vitu wala sio watu. Kwa nini kanisa limekuwa na hali ya utegemezi sana? Kwa nini kanisa la Kristo, mwili wa Kristo, umekuwa ni dhaifu sana? Ni kwa sababu Biblia inafundisha vitu, situation, habari za vitu. Jambo lolote lile linalofundishwa kupitia Biblia ambalo baada ya kufumba macho linaishia hapa duniani, sio la umilele, halikukusudiwa huko. Sawa, tutafungua Biblia tufundishe habari za ndoa, habari za mafanikio, habari za uchumi, tutafungua habari za uongozi, lakini yote ambayo hayamfunui Kristo, yote yasiyokuwa na mwendelezo na umilele yataishia hapa chini ya jua. Ni Kristo tu pekee aliyefunuliwa ndani ya moyo wa mtu, ambaye hata huyo mtu akiuacha mwili, akishalala, akifa, habari zake ataendelea kuziishi hata baada ya huu mwili kukaa hapa chini ya jua. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa siku ya leo.